I'm sad to say kwamba katika kanisa so far ni wanawake wachache ambao wameweza kuiona ajenda na kuto kuruhusu wao kutumika kushusha thamani ya wanaume wao. Umeona, ni wanawake wachache ambao ana mshahara mkubwa, ambao akipata mshahara anasema, "Mume wangu, mshahara umetoka, do you need anything?" Biblia imesema ikitabiri hizi nyakati, Mungu ameumba jambo jipya kwamba mwanamke atamlinda mume wake. Sasa hivi men are supposed to be protected by their wives. Tumeingia kwenye society ambayo wanawake lazima waweze kuwakingia waume zao kifua kwamba no, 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 no. Guseni wengine wote, but this one is my king. Mimi mniweke kuwa CEO, lakini nikirudi nyumbani kwa huyu mimi ni mke. I am the wife. I am not the final authority. Kwa sababu unakuta mara nyingine sasa ile privilege ambayo walitakiwa kuipata waume hawaipati, wanapata mabosi. Unakuta most women, the way anaongea na bosi, bosi anaweza akaambia kwamba no, no, hiyo proposal sio sawa, hebu ondoa proposal bana, tumia akili, fanya hivi na hivi. Atasema yes sir, ataondoka, nitakwenda kuibadilisha. Kesho akija anaibadilisha, ana submit, bosi, nikuletee chai. Yani yuko vizuri as if jana hakufokewa mbele ya watu. Lakini this same woman cannot take positive criticism or positive input from her husband. Hawezi kuchukua kutoka kwa husband wake ile ile, kwa sababu atanuna kwamba wewe unaniambia hivyo mimi. Lakini kwa bosi amesubmit, lakini kwa husband hajasubmit. Kwa nini? Kwa sababu bosi ndio anayetoa mshahara, bosi ndio anayetoa pesa, na wewe you don't have that much to give me. Kwa hiyo inabidi kuitrain consciously kwa kila mwanamke aliyo katika kanisa kwamba you must be conscious kwamba this is my man regardless of what he brings to the table. This is my man.